Karibu Tuzo Online.
Hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku, klabu ya soka ya Azam hii leo imemtambulisha mchezaji Ibrahim Ajib, mshambuliaji huyu kutokea Simba Sports Club. Mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Abdul Karim Amin amesema wamemsajili Ajib kuziba pengo lililoachwa na Abubakari Salum Sure Boy na akipewa jezi namba 8 mgongoni.
Tuko katika kipindi cha dirisha la usajili na kila klabu inajaribu kuangalia sehemu gani ambapo inataka kuboresha. Sisi kama Azam FC, kama watu wanavyofahamu, tumeondokewa na mchezaji wetu Salum Abubakar Sure Boy, na timu haiwezi kwenda bila kuziba lile pengo ambalo liliopo, na tumekuwa na kocha ambaye anayekaimu wa muda mpaka hapo tutakapopata kocha mwingine wa moja kwa moja. Kwa kocha katika mapendekezo yake ameonelea kuwa anahitajia mbadala wa ile position ambayo imeachwa wazi, na kwa haraka haraka opportunity inapotokea kupata mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yenu ya klabu, hamwezi kusita. Kwa hiyo ili jambo limeenda limefanyika haraka haraka na hatimaye leo tumeweza kukamilisha usajili wa Ibrahim Ajibu Migomba kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kuna kwa kipengele cha kuongeza mwaka mwingine mmoja ndani ya miezi 6 kuanzia sasa.
Ni mtendaji mkuu wa klabu ya Azam ambaye amezungumzia usajili wa Ibrahim Ajibu. Kwa upande wake, Ajibu amesema ni heshima kubwa kwake kujiunga na klabu hiyo na kuziba pengo la Salum Abubakar Sure Boy.
Kwanza napenda kushukuru kwa CEO alichokizungumza kwa sababu ni kitu kikubwa pia kwangu. Yaani kuja kureplace nafasi ya Sure Boy kwa sababu Sure Boy mimi namheshimu kama brother na namheshimu pia kanitangulia. Kwa hiyo pia kwa mapendekezo Azam kwa kuona kama mimi nina uwezo wa kuja kuziba nafasi ya Sure, kwa hiyo ni jambo zuri sana kwangu na nafarijika pia kusikia hivyo kwa sababu namheshimu Sure na najua sana mpira. Kila timu ina pressure yake. Nimecheza kweli timu kubwa zote, najua pressure za timu hii na timu hii. Lakini kwa Azam kwa sasa hivi sidhani kama nitashindwa kuihandle pressure ya Azam. Kwa hiyo mimi na imani nitacheza vizuri, nitacheza kwa kurelax, kwa kuenjoy na kwa kuonyesha kitu ambacho nilichokuwepo nacho, Mungu alichonijalia. Nikianza mazoezi tu basi nitakuwa niko vizuri na kila kitu kitakuwa sawa na watategemea makubwa sana wa Tanzania. So watu wa Azam, wa Tanzania kwa ujumla watategemea makubwa sana kutoka kwangu inshallah.
Njenge, itakuwa si haki sana kama tutazungumzia usajili wa Ajib kujiunga na Simba, kumradhi Azam, lakini vile vile Kisubi kwenda Mtibwa Sugar ni nyongeza nyingine hiyo baada ya Deo Kanda kwa kikosi cha Mtibwa ambacho bado nacho hakijawa ngangari katika ushindani wa ligi msimu huu.
Ya, nafikiri kwa Kisubi nadhani ni issue ya replacement ya Msheri ambaye ameondoka. Kwa hiyo na Kisubi unaona ni mbadala sahihi kwa sababu yeye anakwenda akiwa ni mzoefu zaidi, anakwenda kushirikiana na mzoefu mwingine Shabani Kado kwa ajili ya kuipigania Mtibwa katika harakati zake za kuhakikisha inatoka katika nafasi zile mbaya ambazo wako nazo kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri issue ya Kisubi imekaa katika mlengo huo, lakini kwa Ibrahim Ajib nadhani ni swala lake yeye kwa sasa naweza kusema ndio story nzito zaidi kwenye usajili. Ajibu kwenda Azam, kwanza kabisa vitu ambavyo naona leo vilikuwa vikizungumzwa zaidi Priva mitandaoni baada ya dili ya Ajibu na Azam ni ile orodha ya wachezaji ambao wamepata kuvitumikia hivi vilabu vitatu vikubwa vya nchi kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Ukiacha Ibrahim Ajibu ambaye amejiunga na Azam hii leo, wachezaji wengine wametajwa wakina Amri Kiemba ambaye amewahi kutumikia hizi timu tatu kwa nyakati tofauti. Yuko Gadiel Michael ambaye naye ametajwa kutumikia hizi timu tatu kwa nyakati tofauti.
Mrisho.
Mrisho Ngassa amekwenda katika hizi timu tatu kwa nyakati tofauti. Vile vile Deogratias Munishi Dida amecheza kwenye hizi timu tatu tofauti. Iva Mapunda pia nafikiri ni naye amecheza katika hizi timu zote tatu tofauti. Kwa hiyo ni rekodi pia anaongezeka Ajibu katika orodha ya hawa wachezaji ambao wamecheza katika hivi vilabu vitatu kwa nyakati tofauti. Lakini kwa uwanjani nadhani ni yeye Ajibu ndiye ambaye ana nafasi ya kuamua nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza cha Azam. Bado mpaka sasa hivi naweza kusema ni ngumu sisi kuizungumza sana nafasi yake kikosini kwa sababu bado hatujajua Azam ni aina gani ya mwalimu ambaye watakwenda kuwa naye. Baada ya kuwa wamefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, tunasubiri kuona ni mwalimu gani mpya ambaye atatangazwa kuwa kocha wa Azam ambaye atakuwa anachukua ile nafasi ambayo imeachwa na George Lwandamina. Nadhani ndio kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kwanza kukijua. Baada ya hapo ndio unaweza ukajua sasa kwamba nafasi yake inaweza ikawa vipi kwenye kikosi cha Azam kwa mujibu wa staili yake ya uchezaji. Lakini ni mchezaji mzuri, hakuna shaka, na nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi walikuwa wakiwapigania sana kwenye kwa wale ambao wako nje ya hivi vilabu. Watu wengi walikuwa wakipigania sana kumzungumzia vizuri aweze kupata nafasi kwenye klabu ya Simba. Lakini unaona kwamba mwalimu aliyepita Didier Gomes alipambana, akampa nafasi kwa uchache alivyoweza. Mwalimu mpya hajaonekana yeye kabisa kuiona sana nafasi yake. Kwa hiyo ni namna ambavyo walimu wao wanaamini, huwezi kuwanyoshea sana vidole. Kwa hiyo hii ni nafasi yake sasa Ajibu. Ameenda sehemu ambayo kwa maelezo yake mwenyewe anaamini ni sehemu sahihi ambayo atacheza, ataenjoy pia, anaamini hivyo.
Atacheza bila pressure.
Kwa hiyo nadhani ni nafasi ya yeye kupigania yale ambayo watu wengi wanaamini ndiyo yanaonekana kuwa vikwazo vya yeye kupata nafasi.
Na mambo mawili tu kwa Ajibu.
Sawa.
Tumeshamuongelea sana positive na negative, kila mtu ametoa comment zake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejadiliwa sana Tanzania kwa sifa nzuri, lakini pia kwa sifa ambazo hazikuwa zinafaa. Lakini nataka nimshauri Ajibu mambo mawili. Atafute clips zake alivyokuwa Yanga, aina ya magoli ambayo alikuwa ameyatengeneza. Alafu kuna mechi ambayo Simba ilicheza akaingia Ajibu akafanya comeback, sikumbuki ilikuwa na Ruvu Shooting kama sikosei, ambapo alienda akapiga cross ikapatikana goli. Atafute zile clip, alafu aingie ndani ajiulize huyu Ajibu ambaye alikuwa akifanya haya Yanga ni kwa nini haendelei kuyafanya.